Hii kwa sababu mimi ndio niko Dar es Salaam na nafikiri kufanya hilo jambo kwa haraka zaidi. Sasa sijui wewe kama utakuwa uko tayari labda. Bwana, habari yako? Kwema?
Karibu.
Asante. Mambo yakoje? Eh bwana, naangalia hii moke ya watoto hii. Eh. Nafikiria kufanya hili jambo kwa haraka sana ndani ya wiki hii. Leta usoni.
Uone sio kashajiandaa, sio bado. Daila. We Daila. Fanya tuondoke bwana, muda unaenda, jua lenyewe kali shoga yangu. Naenda jua lenyewe kali shoga yangu, sio tuwe kurudi. Ah.
Yaani ukifikaga tu wewe mtaa mzima anajua umefika, maana una kelele mpaka basi.
Sema umpendeza ndugu wangu.
Asante, mbona kama umependeza.
Fanya tuondoke, muda unazidi kwenda, naona jua lenyewe lishakuwa kali shoga yangu.
Ah, kumbe ndo mwenye mali sasa
Habari?
Safi, karibu.
Asante, nilikuwa nahitaji body lotion.
Kumbe bosi mkubwa.
Haya, karibu, zipo nyingi, kachague pale.
Basi uonekane na wewe hivyo hivyo unafanya shughuli zako.
Asante.
Haya.
Hebu subiri kwanza, maana mimi nishachoka. Jua lenyewe kali. Kwani huko sehemu unapolipeleka panaeleweka paeleweki?
Wewe, yani hiyo sehemu nikupeleka.
Eh.
Kwa tamani kila siku punguzaga mdomo, pata nyuki ile asali wewe tena.
Macho shoga yangu jua kali, maana maji yenyewe hatujakunywa. Hebu kwanza kuna nipeleka nikapata labda kuna vitu labda naweza nani moyo.
Hem, twende bwana, tunakaribia kufika.
Bosi. Sama siku.
Nzuri. Habari yako?
Salama za kwako?
Nzuri, habari za masiku.
Safi.
Ah, Sabira. Sabira. Ah, sawa. Habari yako?
Salama.
Habari za miaka mingi.
Tunashukuru Mungu kwa kweli.
Aisee, upo? Upo wapi?
Nipo tu mtaani bosi wangu.
Ah, nimekukumbuka, nimekukumbuka, nimekukumbuka. Ulikuwa sekretari wetu pale.
Yeah.
Jua kali. Na nataka lambalamba huko.
Wewe usijali, yani huko hadi utajiacha mwenyewe.
Maswala bokoni. Nataka bokoni. Na nataka nikae sehemu yenye upepo mzuri na ile jua linavyonipiga hapa.
Yaani hivyo vyote utavipata, wewe usijali. Wewe nisikilize mimi. Wewe unaniamini mimi au niamini?
Nakuamini.
Nishakuangusha.
Shoga yangu, kama unanipenda.
Mimi nitaonyesha mwingine zaidi ya kwako wewe.
Haya, twende nikajionee.
Kuna miaskrini kama yote.
Shoga yangu mimi nimechoka, jua kali.
Upepo mama mtu.
Mimi nimechoka mwenzangu.
Wewe unataka upepo?
Ndio.
Unataka skrim?
Ndio.
Unanisikiliza unisikilize?
Nakusikiliza. Lakini unaniahidi.
Nakuahidi nishakuangusha una.
Ah, twende shoga yangu.
Twende ukaone.
Mambo anasemaje?
Tunashukuru Mungu kwa kweli. Nimefurahi kukuona.
Tumepoteana sana.
Kwa kweli.
Si mwaka sasa.
Ni kweli.
Sasa uko wapi sasa?
Kabisa. Nipo tu mtaani hapo naendelea tu na shughuli zangu ndogo ndogo. Ofisini si nilitoka muda.
Na wewe ulitoka?
Na mimi nilitoka pia. Nipo tu nyumbani.
Wewe ulitoka pale?
Nilitoka bosi.
Kwa nini?
Nilistopishwa.
Mbona tangu sijapata tatizo lako? Kwa sababu huwa tunafanya nani kila baada ya miezi mitatu.
Kama kuna mfanyakazi ana changamoto au tatizo, huwa tuna bageni, tunatazama, alafu tunaweza tukamstopisha mtu au kumpa nani onyo. Sijapata malalamiko yako kwa kipindi chote ambacho uko pale. Kwa nini ulitoka?
Kwa kweli bosi, mimi nilipewa tu, niliambiwa nipumzike tu nyumbani.
Na kwa habari njema tu kwamba mnatakiwa mrudi wote ofisini.
Kweli.
Wote mliokuwepo, hususan wewe. Nilikuwa nakufikiria kwamba ningewezaje kumwambia bwana nani akutafute, kwa sababu kwa kipindi chote ambacho tunafanya majukumu yetu pale hukuwahi kutufanyia baya.
Asante. Asante. Nashukuru sana.
Haya, tumeshaga.
Asante sana.
Basi haina shida, nitaangalia, lakini pia tulitoa wafanyakazi wengi kiukweli. Wengi walitoka kulingana na changamoto ya bosi kurudi pale. Hatukutegemea kama angeweza kurudi kwa mapema na kufanya mkataba mwingine. Sasa hivi wafanyakazi wote wanatakiwa warudi.
Sawa sawa.
Wale waliotoka kwa bahati mbaya na wale waliotoka kwa makusudi.
Sawa bosi.
Wote wanatakiwa warudi pale.
Asante sana.
Na namba yako si bado iko pale ofisini?
Nashukuru.
Nani ni Sabira?
Sabira, naam.
Sabira. Okay, nitaongea na yule bwana.
Sabira. Ila samahani bosi, nilikuwa na kitu kimoja kama utajali. Bosi, nilipokea taarifa kwamba kuna watu watahitajika pale kazini wengine, ila nilikuwa na ombi mdogo wangu.
Ndio. Okay.
Mdogo wangu kwa kweli anahitaji kazi, haijalishi ni kazi ya aina gani yoyote, hata ya usafi pale. Naomba utusaidie kwa kweli, nitashukuru sana.
Haina shida, ni mdogo wako kabisa wa kuzaliwa tumbo moja.
Ya, ni mdogo wangu wa kuzaliwa tumbo moja.
Aha, na elimu yake?
Ah, form 4, amesha form 4.
Amesha form 4.
Eh, sawa sawa.
Haina shida. Amepata kazi, haina shida kwa sababu watarudi wote na tunafikiria kuongeza wafanyakazi wengine.
Nashukuru sana.
Wewe nitampa kipaumbele wa kwako, uje naye wewe mwenyewe, sawa?
Nitafurahi. Nitafurahi sana. Aya, sawa.
Ah, shukrani.
Nashukuru.
Haina tabu.
Aya, sana.
Ah, shukrani.
Aya.
2000, 1000, huko 1500. Hii ya maziwa, hii ina maziwa na chocolate.
Mimi nataka maziwa shoga yangu. Yaani shoga yangu kwanza hapa nikifungua na hisi nitaimeza maanake sio.
Kwanza nikikijua chenyewe shoga yangu. Unachelewa. Kwa shoga yangu hapa sisi tunapata kukaa tule hivi vidude vyetu. Hapo nje kuna kiti eh? Haya poa.
Asante.
Asante. Haya poa. Mambo ya nini haya? Azamu au Balesa?
Ndio hivyo hivyo, Azamu Balesa yale yale Abdalla
Azamu. Vipi kuhusu masuala ya dadako, kuhusu masuala ya kazi?
Yaani kwa kweli namshukuru Mungu shoga yangu.
Yameendeleaje yani eh?
Maanake hapa nilipo
Usiniambie ushapata.
yaani sio kwamba nimepata, ila na uhakika wa kazi.
Hapa tuna maisha ya nyumbani yanavyochosha. Mwenzio nimeyachoka ya maisha.
Ndio maisha. Mimi kila hakika nishaupata kwa 2000 3000. Ndio sina hakika nishaupata.
Wacha wewe. Uhakika kazi shoga yangu nao. Ila nikwambie tu. Yaani ule mshahara wangu wa kwanza nimepokea. Fanya kama unaniona. Mbona tutamaliza humu ndani vitu vyote hivyo? Mie tena shoga yangu unaponjua. Na wewe tena mbona tutakuja hapa kula tena kona.
Usinisahau kabisa. Usinisahau shoga yangu. Tena raundi ya pili nataka ile nene nene ile.
Au unaonaje lakini?
Nimeliona pale shoga yangu ile la hivi si gani ile? Siku ndo nalikalia na kumbea nasikiliza na kula.
Yaani wewe usijali shoga yangu, omba tu Mungu nipate.
Kikubwa kwanza tupate hiyo kazi.
Yaani wewe hiyo kazi tu nikipata, hizo shida zako zote mbona zimeisha?
Nani tena wewe? Dada.
Halo. Sawa. Hapo. Hey, mbona mtaa mzima watanijua shoga yangu? Unanionaje? Sina baya mimi.
Kama nakujua ukiona vyako unakuwa na sifa.
Hey, we fanya kama unaniona.
Sema shoga yangu vidude vitamu, sio vya njaa. Sema.
Wakasema wao niongezee kile sina hela. Nimekuja tu shoga yangu tuingie mara moja. Acha nyumbani.